Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amesema atazungumza na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ili kukwamua skimu ya umwagiliaji Kichangani iliyopo katika halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, mradi ambao umekwama kufanya kazi tangu mwaka 2007. Chongolo ametoa kauli hiyo leo Oktoba 6, 2023 katika mwendelezo wa ziara yake mkoani humo baada ya kutoridhishwa na hali ya mradi huo.
Na Watanzania.
Wewe uko ofisi gani unafanya?
Ofisi ya Mkurugenzi Mkuu Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.
Sasa wewe unataka nani atukusaidie? Sisi tunataka wewe utusaidie au wewe tukusaidie? Sababu wewe si ndio mwenye ofisi inayohusika na umwagiliaji?
Ndio Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Si ndio wenye miradi? Huu mradi uko kwenu tayari?
Ndio Mheshimiwa. Mradi upo kwetu na tulishafika hapa tarehe 20 mwezi wa 10 na taarifa hizo tumeshazipeleka kwa Mkurugenzi Mkuu Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.
Ehe. Nini sasa maelekezo? Nini makubaliano? Mna bajeti ya kufanya hapa?
Maelekezo yaliyopo ya bajeti ipo na tulishapeleka taarifa na ametoa maelekezo yake kwamba kwa mwaka wa fedha ujao tutaanza kutekeleza huu mradi mara moja, na timu itakuja kureview miundombinu iliyopo ili kuwekeza fedha nyingi hapa ili tuweze kukamilisha kwa wakati. Tofauti na awamu ya nyuma, mradi ulikuwa unatekelezwa kwa awamu hadi 4. Kwa hiyo hiyo inasababisha miradi yetu kukwama.
Mmeshafanya design mpya?
Design bado hatujafanya, kwa hiyo tunategemea tuanze kufanya awamu hii ijayo kwa sababu 24, 25.
Awamu ijayo lini? Kwa sababu sasa kama ili fedha zijulikane ni 24 25, afu fedha ya kujenga ije lini?
Ya, tunafanya construction kwa awamu ya fedha ijayo.
Kwa nini msifanye na sasa hivi mna muda wa kutosha? Mkuu wa mkoa, hapa hakuna mradi. Kwamba hapa panatakiwa pajengwe mradi, lakini kilichofanyika mwanzo hakionyeshi dhamira ya kuleta matokeo. Onyesha ilikuwa ni watu wanafanya kwa mazoea na kutimiza wajibu, na hicho ndio kitu ambacho hatukitaki. Inasikitisha kuona fedha zinatamkwa, fedha zikaenda zikaenda, watu wanashangaa hizo fedha zilienda wapi, matokeo yake ni nini? Hakuna. Sasa mimi naenda kuzungumza na muhusika, waziri wa kilimo. Tunaenda kukaa kukubaliana na timu yake ya umwagiliaji, nini mpango wa haraka wa kuhakikisha watu hapa wanaanza kujinyoshea mambo yao hapa. Kwanza hao wanaolima, maana yake wanajua wakiletewa pampu nzuri, si mnalima vizuri. Sasa na hivyo vitu vinahitaji bajeti kubwa kubwa.